Mimi sina sauti katika hii Kenya.
We want to tell him this behavior shall come to an end.
Order.
It has been there before, Honorable Speaker, And it will come to an end, Mr.
Order.
Speaker.
Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe.
Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi.
Don't speak in Rift Valley.
You become so unpatriotic.
Come and speak here.
My politics, my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
Kwa mdomo ya kufanya nini?
Bana, mdomo ni yangu.
Siasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall. We will come for you, my friend.
It's about to go down.
No, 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 no. No, no.
Ni nini nakuwasha?
Wengine wanaona tukiwa tunatii Ruto, wakubwa wetu wa chama, wanafikiria sisi ni kumbavu.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Ni nini nakuwasha?
Mimi sina sauti katika hii Kenya.
Kama rais anakumbuka yeye ndiye aliingia hapa na Bwana asifiwe, hata sasa aendelee kusema Bwana asifiwe.
Gachagua ako na haki ya kuwa na ulinzi.
Mimi nimekuja hapa hujaniona na usalama wote.
Shongwa utakuwa kwa hatari na utakimbishwa na government na hakuna atakuhurumia. Kwanza watu wako wataimba.
Kuhitaji usalama kwenda mazishi.
Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa ndege. Yeah. Rigathi Gachagua ako na haki ya kupewa kila kitu.
Sisi tuna regret kuchagua Mheshimiwa William Ruto.
Allah.
Unaogopa nini? Tumekwambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi. You are dealing with watoto ya Mau Mau.
Alafu
When elections are over, allow the country to move on.
Wawachane na sisi na wawachane na viongozi hapa ya Mlima Kenya.
Na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii.
Juzi nimesikia Mheshimiwa Muthama, Spika Wetangula ameita watu kwake. Hakuna mtu amemkashifu, lakini Rigathi Gachagua akiongea kutoka Mlima Kenya is tantamount to tribalism.
Wale wote wanaabudu sanamu ya ukabila tutawachana na wao.
Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu, utakaa hapo, tutasimama na wewe.
Asante sana, mumekubali mchukue hii jukumu ya kung'ang'ana na hiyo mzee kutoka kwangu.
Na tuache kufungwa mdomo tusiongee, kwani mimi wa Musoma nilipatiwa mdomo ya kufanya nini?
Bana, mdomo ni yangu, siasa ni yangu. Wakati tuliingia wamama vile wanavaa, waliambia wamama walisema my dress my choice. Mimi pia nasema my politics my choice. Huwezi kunilazimisha vile mimi nataka kwenda.
Nipatiwe ruhusa niongee.
Tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western tuje tusemee hapa mlimani.
Don't speak in Rift Valley.
You become so unpatriotic.
Come and speak here.
Hii nchi haiwezi kuendelea kwa kupitia mtandao, haiwezekani.
Sisi wote ni ndugu moja jameni.
Kwani leo hapa ni Facebook imelaunch hapa hii? Ama ni Twitter? Ama ni TikTok? Si ni watu? Si ni kazi ambayo imefanywa kwa ground? Jana walinikujia usiku. Walisema wananisalimia wakanitumia shilingi shilingi. Tafadhali leo nirukudieni na 100 100, wacha kunirudishia shilingi shilingi. Tumeni 100 100 ama 200 na mimi nazingojea. Si namna hiyo? And I want to tell the young people of this country. Nchi haiwezi pelekwa namna hiyo. Wewe unakaa kwa mtandao, unakosa uzalendo, you become so unpatriotic. Mimi hapa ni expert kupitia kwa maneno ya Junet wa kutoka ODM. Mimi nikae kwa mtandao hivi, alafu nimuone Mkenya mmoja hajui mbele wala nyuma, hajui cha usubuhi wala cha usiku, hajui cha katikati wala cha mbele, ati anasema Raila Odinga must fall kwa mtandao. Tena anazungumzia nini? AU. How unpatriotic can you be as Kenyans that even one of your own ako na nafasi ya kuongoza pahali pazuri, kwa sababu ya kisiasa za kizembezembe unaanza kusema they must fall. We will come for you, my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. And also nchi hii, wacha niseme mimi, na kama wamejama wanaweza bust. Your Excellency, forgive me. This is the only country that someone takes to social media, anatengeza hapo kaburi, alafu anaombea viongozi mabaya, na nataka tukuangalie.
Ama wewe unakaa hapo, you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, oh, hii Kenya imezama. Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe wa Kenya tuwe wazalendo.
Sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura 31, tukaweka kura 5 raundi ya kwanza. Raundi ya pili wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya tatu. Raundi ya tatu kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni wa Muchomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu, hawatapigia William Ruto kura.
Mimi nimesikia maajabu jameni.
Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain.
Allah. Allah.
Hiyo nataka tu wananchi wenyewe nyinyi mseme. Hii finance bill ipigiwe yes ama no?
Sasa mnaniambia niende nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanya waweke yes. Supplementary budget ikaenda yote.
The President of the Republic of Kenya. Huyo hawezi tishwa.
The company you keep tells who you are.
Wakwende huko.
Enough is enough.
Unatisha nani? Unatisha nani? Unatisha nani?
Waache kumbeba ufara.
Oh. Really? Hustler ni takataka, bodaboda ni takataka.
Hapana.
Tukubaliane.
My brother wewe.
Hatukuogopi.
Riggy G, Nike. What's happening?
Si wembe ni ule ule.
Ruto alifinya kidogo ndio hii mkasema kwek bado.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mlima.
Nyinyi mnataka handshake?
Huko nyuma, hebu nione kwa mkono.
Nobody.
Nasema oh, hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea Gathoni wa Muchomba ako hapa, atakuwa na kuongelelea kama hujui.
And we want to tell him this behavior shall come to an end.
Order.
It has been there before, Honorable Speaker, And it will come to an end, Mr.
Order.
Speaker. It shall come to an end.
Order.
You cannot.
Order.
Hatutakubali na munione nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mlima hatutangi ujinga. Twakinya nĩ kũrũĩrĩra haki yetu ito tũtiendaga wana. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo.
Kwa nini?
Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuwaambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara.
Nyinyi ni permanent neighbors. Hakuna mahali mtaenda, tuko pamoja na nyinyi pamba tu pamba mpaka Yesu arudi.
Poa.